Karibu na Yesu akutie nguvu.
Amina. Sifiwe.
Amen.
Sawa, Jose hajafika.
Jose ako huko kwenye ibada ya kwanza.
Oh, yani anahudumu huko.
Eh, nikaambiwa nishikilie ukija nitoke, maanake naenda kule. Si unajua neema hiyo.
Sawa basi. Wacha akachukua nini nani.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tukumbushane kifungu cha jana. Nani anakumbuka? Dorcas, au kumbuki? Nani anakumbuka? Wenye walikuwa jana kwa Sunday school. Unakumbuka?
Walikuwa kwa mchezo.
Hebu Dida sema ni kifungu gani? Wakolosai 3:1 anasema.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Hiyo ni kitabu cha Wakolosai. Rudia tena, Wakolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza. Wakolosai 3:1 inasemaje?
Inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Amina. Mpigeni makofi. Naenda kwa Dorcas. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza inasemaje?
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kiume wa Mungu.
Pigeni makofi.
Yes.
Judy. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza inasemaje? Sio unaleta juu yangu. Acha nirekodi. Dadi nitakutandika. Yaani wamekuja kuchelewa alafu unasumbua watu. Kolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza inasemaje? Basi mkiwa
mmefufuliwa pamoja na Kristo,
yatafuteni
yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi.
Hiyo hajui. Hiyo si tulisoma ya mwisho. Hakushika. Rudia tena Wakolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza. Basi mkiwa
mmefufuliwa pamoja na Kristo,
yafanyeni nini? Yatafuteni
yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko.
Amina. Manuel, songea hapa. Sijilete sana. Kaa hivi ndio uchukuliwe vizuri. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza inasema
Basi mkiwa mmefufuliwa na Mungu, yatafuteni yaliyo juu
na Mungu. Tulisema na Kristo. Tena utoe sauti. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza inasema
Basi mkiwa mmefufuliwa na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kiume wa Mungu.
Unajua umekosea. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza inasema
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kiume wa Mungu.
Amina. Mpigeni makofi. Jose, njoo hapa. Nitakutandika dadi. Jose, Wakolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza. Basi mkiwa
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
yatafuteni
yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Mpigieni makofi mazuri. Nani hapa amekwama kwama? Dadi kuja hapa, usifikirie umehepa. Njoo hapa haraka. Harakisha mwalimu mwingine apate nafasi. Hebu songea huko, ni mrefu. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza. Basi
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo.
Wajifanya unakohoa. Ni system hiyo, na usikohoe maana uko kwenye kamera. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza inasema,
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni aliye juu,
Aliye juu ama yaliyo juu?
yaliyo juu.
Wewe jirekebishe kabisa. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa kwanza. Basi
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni aliye juu, Kristo aliko.
Wewe unataka fimbo, si ndio? Yaani wewe bado nakurekebisha alafu bado unakosea. Ha? Rudia hiyo kifungu kwa umakini.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Kristo aliko.
yatafuteni aliye juu, yaliyo juu, Kristo aliko.
Yaliyo juu. Amefanya nini? Ameketi
Ameketi mkono wa kuuma,
mkono wa kuuma
wa kiume.
wa kuume. Yaani umeshinda mpaka na Josefu. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Wewe nani amesema mcheke? Nyiwe mkikosa mwachekwa. Ah, Dorcas, hiyo ni tabia mbaya. Wewe nenda urevise.
Kitabu ana sasa. Mimi niko nacho kiko nyumbani. Mimi niko nacho.
Unaona ndio shida kupoteza kitabu, umekipata? Nilikwambia ikifika leo umekipata. Jumamosi ijayo nikupate na kitabu changu.
Alicheza.
Aya, kaeni chini niwapange vile mtakavyoketi.
Alicheza
Jose, wadogo wakuje huku mbele. Dorcas keti hapo. Hapo. Wewe Dida, wewe endapi wewe dadi? Ndio ulete mchezo hapa mbele. Kaa hapa mbele.